Eba ni mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni Kesi One, na leo moja kwa moja tunakuletea rais kipenzi cha watu Afrika kulingana na itikadi zake. Huyu mwamba anaitwa Ibrahim Traore. Huyu mwamba ni mwanajeshi ambaye aliweza kushika nchi kwa mabavu. Leo asilimia kubwa ya watu wengi wanamkubali kulingana na itikadi zake kali na misimamo yake dhidi ya mabeberu. Tukiongelea mabeberu ni nchi za magharibi, Ufaransa, Uingereza, Marekani akiwemo vile vile. Traore ambaye amefanya makubwa, amefungua kilimo kitakachoweza kufanya Afrika Magharibi kupata lishe bora. Ina maana kwamba ni nyanya ambazo ndo tomato zimekwenda kupandwa maheka na maheka. Mradi mkubwa wa Ibrahim Traore ambaye amesema ataiondoa Burkina Faso katika masuala ya njaa, ataiondoa Burkina Faso katika masuala ya matatizo ambayo anakwenda kuisonga nchi, kiasi kwamba bei za vyakula zilikuwa zimeshapanda juu. Huyu Ibrahim Traore ni mtu mwenye msimamo mkali. Kwanza ni mwanajeshi, halafu hacheki. Ni rais ambaye hana utani katika utendaji wake wa kazi. Huyu unaweza ukamchukulia kama vile John Pombe Magufuli. Mwamba angelikuwepo na Magufuli awepo na Gaddafi awepo, basi Afrika ingelikuwa na watu wenye kujielewa, akiwemo na Lumumba na wengineo. Lakini mwamba amefungua kiwanda kikubwa, ni kiwanda kikubwa kia utengenezaji nyanya za kopo. Amedai kwamba hakuna muda wa kusubiri nyanya zitakazotoka nchi za nje ili zije ziiweke nchi kuwa na ubora, bali nchi yenyewe inaweza ikaandaa vitu vinavyoweza kuibeba nchi na kuikuza nchi. Imagine ni kwamba ulimwengu aidha Afrika imenyonywa kwa muda mrefu. Aliwahi kutoa kauli akasema kwamba kama nyinyi Wafaransa mna machimbo Perisi, basi sisi tutawatuma wachimbaji wetu wa madini waje Perisi waje kuchimba, na nyinyi ili wa kwenu waje wakachimbe huku, ili tu tunabadilishana, tunatoa kwenu na kuja huku, na nyinyi mnatoa ya kwetu mnapeleka Ufaransa. Na kama hakuna machimbo, hakuna nafasi ya nyinyi kuwapeni asilimia zote kwamba nyinyi ndio muitawale nchi, wakati nchi inawene nayo na ni mali ya wananchi. Amekuwa mtu mwenye msimamo. Leo akiwa anazungukia katika shamba lingine kubwa sana, unaambiwa ni bonge la hekari. Hii ni nani ya nanasi, mradi mkubwa wa nanasi ambao amekwenda kufungua. Anapokwenda anahakikisha na kiongozi wa kitongoji awepo siku hiyo, na vitu anakwenda kuvifanya kama vile serikali. Mwamba hacheki na hana utani. Ni mtu mwenye mikakati mikubwa na msimamo, na anachokitaka yeye akute kile alichokitaka yeye na alichokipanga yeye, kana kwamba huwezi ukamkurupusha na ukampelekesha na ukamburuza. Huyu hashikiki. Ebani mtazamaji na msikilizaji, kwa kweli inaleta pendekezo kubwa. Huyu mwamba watu wanasema apewe miaka zaidi ya 8, 9, 10 aendelee kuitawala Burkina Faso. Wengine wanasema kwamba huyu ni masia ambaye amekuja kuikomboa Afrika, kwani muda wote ni mtu ambaye yuko makini na ni mtu ambaye anakwenda kujisimamia katika nafasi zake. Amefanya mabadiliko makubwa sana katika nchi kwa kipindi hichi kifupi. Mabarabara yaliyokuwa hayajajengwa yamejengwa. Leo ameandaa vitu vingi, umeme sehemu zilizokuwa hazijakuwa na umeme ndani ya mji mkuu leo umeandaliwa, kila kitu kiko kwa mazingira mazuri, shule zipo, watoto wanasoma kwa bei nzuri. Ni kwamba gharama zile zinazohitajika Ibrahim Traore ameshaziandaa ipasavyo. Hivi ndivyo rais anapaswa kuwa, anapaswa kuwa mpambanaji na kugombania. Lakini sisi Afrika tuna tatizo moja, kwani tunagombania demokrasia. Kwa sababu gani? Wazungu walituchunguza wakagundua madhaifu yetu kwamba sisi tunapenda uongozi, na hicho ni kitu ambacho kinakwenda kuwasumbua walio wengi ndani ya ulimwengu huu. Uongozi tunaotaka sisi, tunapenda uongozi, tunapenda sisi tuonekane kwamba sisi ndo tulisoma, sisi ndo tunajua.
Kwamba wale wengine hawakusoma na hawana lolote lile. Mtazamaji na msikilizaji, leo KC1 ikaona kwamba ikuingilie kati kukupatia mazuri na mengi utayajua yale ambayo Ibrahim Traore anakwenda kuyafanya ndani ya nchi yake ya Burkina Faso, kitu ambacho hata Kongo wanaweza wakatamani kupata rais kama huyu, Burundi wanaweza kutamani kupata rais kama huyu, Rwanda wanaweza kutamani kupata rais kama huyu, Uganda. Hawa ni marais wanaiongoza nchi zao kwa udikteta wa hali ya juu, kiasi kwamba upo dikteta mwingine ambaye haufai, upo dikteta ambaye mwananchi hana sauti. Kwa kweli watazamaji wangu, hii ni KC1 ile imekuletea taarifa hizi za Ibrahim Traore kufungua mradi mkubwa wa nyanya ambao utaifanya Burkina Faso kuuza mamilioni na mamilioni ya pesa za Burkina Faso. Hii ni leo ni ajenda kubwa ya rais mpendwa wa watu wote ulimwenguni. Ulimwengu una marais ambao wanapendwa zaidi ya marais wote, na KC1 itakuletea wale viongozi ambao wanakubalika nje na ndani. Utakwenda kuwajua kwa sababu wapo ambao wanakubalika na wapo ambao hawapendwi. Hiyo ni kulingana na tabia zao na mikakati yao na sheria zao na jinsi wanavyoongoza nchi. Kwa wale wananchi ambao wanakwenda kujua kwamba rais amefanya kitu fulani, hao ndo wanakuwa wanasema kwamba rais anafaa na anastahili. Ebani, nikukaribishe mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni KC1.